Mimi kwa majina naitwa Chama Elkana Oba. Cheo changu ni katibu wa CCM kata ya Rabuor. Katika makumbusho haya leo ni safari yangu ya pili, lakini kikubwa ambacho nimejifunza hapa ni kwamba makumbusho haya yametunza kumbukumbu sahihi ya historia ya taifa na baba taifa kwa ujumla. Zaidi ni kwamba katika makumbusho haya yanaonyesha kabisa dhahiri kuwa vizazi vijavyo wanaweza kunufaika wakifanya matembezi katika makumbusho haya kutokana na historia ambazo tumezipata. Lakini lingine kwamba baba wa taifa alikuwa mtiifu kwa Afrika nzima, kwa maana kwamba zipo nchi kadhaa na viongozi wa nchi mbalimbali ambao walidiriki kutumia rasilimali za nchi, kutumia rasilimali zao binafsi kuweza kutoa kama zawadi kwa Tanzania, kama zawadi kwa baba wa taifa.
Naitwa George Sir Andrikas, mwenyeji wa kata ya Rabuor pale na cheo ya uenezi tawi la Kagecha. Nimejifunza mengi sana kutokana na ziara hii ambayo tulianza jana mji wa Musoma pale, ambao tulitembelea sehemu ofisi kuu ya CCM. Baadaye tukasogea, baada ya malazi tumekuja hapa Butiama. Nimekuja kuona vitu vizuri sana ambavyo kwa kweli nilikuwa sijawahi kutembelea hapa na nilikuwa sijawahi kufika kuziona. Kwanza makumbusho haya yamenikumbusha mbali sana. Nilikuwa nasikia kwenye historia na kusoma kwenye vitabu ambavyo nilibahatisha kuzipata, lakini nilikuwa sijashuhudia kwa macho yangu vile leo nimefika hapa. Kwanza kitu ambacho nimenishangaza mno ni hizi ghala za zamani. Ghala za mahame ni vitu adimu sana dunia hii, kukuta mtu ambaye amezitunza vizuri kama Baba Taifa tumekuta wamezihifadhi vizuri, bado zinaonekana.
Asante. Kwa majina naitwa Margaret Lisawa Fabian. Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mheshimiwa diwani wetu wa kata na mwenyekiti wa halmashauri wilaya Rorya aliyetuwezesha kufanikisha semina yetu kuanzia jana mjini Musoma hadi leo tumefika Butiama.
Mwalimu Safari.
Na mshukuru sana, shukrani zote zimwendee. Kwani ni viongozi wengi wanapitia uongozi wa udiwani lakini hawajawa na moyo alivyo na moyo diwani wetu Gerald Ng'ong'a ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri. Tumejifunza mengi kule jana Musoma, namna ya uongozi, mipaka za uongozi, kazi zao. Hadi leo tumefika hapa kushuhudia mahame ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na vitu vingi tumejifunza hapa kuona, tumeona ni vitu vingi. Tumefika na kaburi la baba wa taifa, hatimaye kumuombea.
Kwa majina naitwa Imelda Rafael, katibu wa tawi la Mariwa. Namshukuru sana kwanza Mwenyezi Mungu mweza wa yote aliyetuwezesha safari yetu toka jana mpaka leo. Tulianzia jana Musoma, hatimaye leo tumefika Butiama. Kweli tumeyaona mengi ambayo tulikuwa tujayaona. Na mimi nilichojifunza zaidi, kumbe nimejifunza jinsi ni mwalimu alivyokuwa mkulima, ametufundisha jinsi ya kuhifadhi nafaka, jinsi ya kuhifadhi mazao yetu. Kwa hiyo hata mimi nilivyo mkulima, jinsi nilivyojifunza hapa, mafunzo niliyoyachukua hapa, hata kwa wenzangu huko nikienda ninawaenezea kwamba ghala ni muhimu sana.
Jina naitwa Mwalimu mstaafu Johannes Arego Mikael, mwenyekiti wa CCM tawi la Makongoro. Tumefika katika ziara hii kutoka huko majumbani na tumefika katika makumbusho ya muasisi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumefika hapa, tumeona mambo mengi sana ya makumbusho, makaburi ya mababu na ndugu zake. Kwa hiyo kufika kwetu hapa imekuwa ni faraja sana kwa mambo ambayo tumeweza kuyaona. Sisi kama wazee ambao tumeona, mimi kwa wasia, kabla sijaendelea, tunaomba serikali ya Tanzania izidi kuboresha makumbusho haya, hata kwa vizazi ambao watakuja nyuma waweze kuona mambo haya. Mimi nimekuwa mwalimu kwa kipindi kirefu, miaka 36 nikiwa kazi nikifundisha historia ya baba wa taifa, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mambo mengi. Kwa hiyo leo nimefika, nimeona mambo haya live, macho kwa macho kwamba mambo yanavyoenda. Kwa hiyo kazi hii iendelee vizuri katika kudumisha hali yote ya uzazi wa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka itakuwa ni kumbusho la milele.
Mimi kwa majina naitwa John Osoro Olala, kwa jina maarufu naitwa Kolimba. Mimi nimeshukuru sana mwezeshaji ndugu Gerald Ng'ong'a kwa kuamua kwa hiari yake kuhakikisha kwamba leo anatoa wajumbe wa halmashauri ya CCM ya kata ya Rabuor kwamba watoke nje wafanye ziara, wajifunze mambo mengi, hususan kwenda kuona kaburi la baba wa taifa na kujifunza mambo mengi. Mimi kama Kolimba Mwenyekiti wa chama, nimeshafika hapa mara ya pili. Mara ya kwanza nilifika wakati Makongoro Nyerere anataka kugombea urais, nilipata nafasi nikafika hapa. Na safari tena nimefika hapa kama kiongozi. Kitu ambacho nimejifunza hapa kwa baba wa taifa kwamba serikali hii ya awamu ya sita inajali sana na inathamini sana utawala wa baba wa taifa, kwa sababu hata ukiangalia mandhari, serikali hii inajitahidi sana kuhakikisha kwamba iwe katika mfumo unaotakiwa.
Kwa majina naitwa Deusdedit Safari, mwalimu mstaafu. Nakumbuka mwalimu wakati wa harakati za kutafuta uhuru, mimi nilikuwa shuleni na nimefanya shughuli hiyo ya kuandikisha wanatanu kwa vificho sana, kwani mkoloni alikuwa hataki ili tupate uhuru. Basi kwa hali hiyo leo nimeshukuru vizuri mno. Nimewahi kuja hapa siku ile Mwalimu Nyerere alipokuwa anazikwa, lakini wingi wa watu sikuweza kuona mambo mengi sana, lakini Mungu amenisaidia kwa fursa hii pamoja na mwezeshaji wetu Bwana Ng'ong'a, nimeweza kufika hapa Butiama nikaona mambo mengi mazuri. Nimeona tausi, nimeona majengo aliyojengewa na jeshi. Yaani hapa kuna historia nzuri sana. Na washauri vijana wetu waliomo shuleni sasa hivi, mfanye juu chini, muige mfano wa mwalimu. Mwalimu alikuwa hachoki, kwa kuwa mimi nilimuona bado nikiwa kijana nasoma darasa la 6 wakati huo, tukishughulika na mambo ya kutafuta uhuru, ilikuwa ni kazi ngumu. Naomba vijana waige mfano wa mwalimu.
Mimi naitwa Naboth Manyonyi, katibu wa CCM wa wilaya ya Rorya. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni muasisi wa taifa letu hili la Tanzania. Alikuwa ni kiongozi mzuri, aliongoza jamii ya Watanzania vizuri na mazuri ametuachia katika nchi hii, na sisi kama Watanzania tutaendelea kuyaenzi.
Ziara ya leo hapa kwa Mwalimu Nyerere ni mwisho wa ziara yetu. Tulianza jana wakati tumetoka kwenye mafunzo ya uongozi, lakini leo tumetembelea makazi yake Mwalimu pamoja na makumbusho ya Mwalimu hapa Butiama. Lengo tu ni pia kujifunza yale ambayo walikuwa yanaendelea na kumbukumbu mbalimbali. Tumeona vitabu mbalimbali, ziara mbalimbali alizokuwa anafanya, lakini pia matukio mbalimbali kipindi yeye kiongozi mpaka pale alipong'atuka, hata pia maisha yake kipindi cha uhai wake. Cha msingi imekuwa ni ziara nzuri yenye matokeo, kwa sababu walio wengi ambao tumekuja nao hapa leo ambao ni kamati ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Rabuor hawakuwahi kufika katika makumbusho haya na hawakuwahi kufika Butiama kabisa, ni mara yao ya kwanza. Lakini hata kwa wale ambao waliwahi kufika mara kwa mara, kila siku unapofika hapo unajifunza vitu vipya na unapata reflection moja nzuri na kukumbusha mambo ya msingi ya kufanya. Cha muhimu sana ukiangalia mimi leo ukiona alivyohutubia swala la elimu ya kujitegemea mwaka 75, unaona hotuba yake alivyozungumzia umuhimu wa kujitegemea, lakini pia kuanzisha elimu ya kujitegemea katika shule zetu zote za msingi. Swala ambalo ukiangalia na hali tulionayo sasa, kwa mfano ukiangalia wilaya ya Rorya hasa maeneo yetu yaliyo mengi, watu kwenye kilimo cha kujitegemea tumejiegesha sana kwenye shughuli za ufugaji. Tumefunga ng'ombe kuboresha na mazao, mifugo mbalimbali tumeacha mazao. Kwa ukiangalia faida ya wanafunzi au faida ya shule, na hasa unapozungumza kwamba watoto wengi wanapata chakula shuleni. Lakini ungekuwa ni kwenye kilimo kile cha chakula, wana chakula shule, mahindi ya shule na mboga mboga za shule, ni sehemu ambayo ilikuwa inajenga vijana na watoto wetu kujitegemea na kuangalia mifumo ya kwanza katika ngazi ya chini. Kwa hiyo pia ni vitu ambavyo tukifanya reflection tunaweza kuona kwamba tofauti wa mawazo ya mwalimu na mawazo tunao sasa hivi, lakini pia hata sisi viongozi ambao tupo na tuangalia mazingira ya sasa na hapa chini, tunapaswa kufocus kwenye maeneo gani ili yale mawazo chanya yaliyopo tuweze kuyaendeleza, kama pia ambao sisi tunahitaji kuacha legacy katika nafasi zetu ya uongozi.